Sasa nirudi kuelezea ni kwa nini tunahusisha utawala wa Rais Samia na kufungwa kwa Mbarikiwa. Kimsingi ni kwamba Rais Samia anaweza akawa sio anayehusika moja kwa moja, lakini yeye ndio kiongozi mkuu, anao uwezo wa kutengua jambo lolote ambalo haliko sawa. Lakini kwa kile kifungu cha sheria namba 25 chapter namba 337 ambacho alishtakiwa nacho Mbarikiwa, kifungu cha sheria makosa ya kijamii, ni kifungu ambacho ni rais pekee anaweza kusema taasisi hiyo ni haramu. Lakini ukumbuke Mbarikiwa taasisi yake haikuwa haramu kwa sababu kitu haramu huwa kinajificha. Kitu haramu huwa kinajificha. Mbarikiwa alienda kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, alianza kufuatilia usajili na alishughulika na process za usajili na alilipia, anayo risiti. Unamhitaji huyu mtu ni haramu? Umetuma polisi, umetuma usalama kwa siri, wamekuja wamekagua kanisani kwake, wamerekodi mahubiri, wamerekodi vikripu, umetuma usalama wa taifa, umetuma polisi, umetuma watu. Unamhitaji huyu mtu haramu? Ni rais pekee anayeweza kusema taasisi hii ni haramu, ni rais pekee. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili, rais kama angekuwa hayuko upande wa waliomfunga Mbarikiwa angetengua. Ndio maana nasema hivi, tawala zote za nyuma hazijawahi kufunga mchungaji, hazijawahi. Wale mashehe wa mwisho walifungwa na Rais Kikwete ambaye naye alikuwa Muislamu. Walikosea nini mimi sijajua. Tawala zote za nyuma hazijawahi kufunga mchungaji. Kuna vikundi vingapi vya maombi havijasajiliwa? Lakini wewe Rais Samia, kwa vyote vile mchungaji Mbarikiwa amefungwa kwa sababu ya kupingana na mamlaka hii inayoonea watu. Ndio sababu kubwa inaweza ikawa imemfunga mchungaji Mbarikiwa, na ndio maana tunakuhusisha moja kwa moja na mateso anayopata Mbarikiwa. Na ni lazima maeneo mengi tunapoongelea mateso ya Mbarikiwa lazima tukuhusishe Rais Samia, ili kwamba hata kama ulikuwa hujasikia basi jumbe hizi na machozi na maneno haya yakufikie kwamba wewe unaweza ukawa ni moja kati ya wahusika wakuu sana, wahusika wakuu sana wa mateso anayopitia Mbarikiwa. Wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya wahusika wakuu sana, vinginevyo ungejitokeza haraka sana kumtoa. Mbona ulipoingia madarakani haraka sana uliotoa wale mashehe? Mbona uliotoa wale mashehe? Mbona uliotoa wale mashehe? Kama uliotoa wale mashehe, wale mashehe uliotoa walifungwa na Rais Kikwete ambaye ni Muislamu mwenzenu, wewe ukawatoa. Kwa nini unashindwa kumtoa Mbarikiwa ambaye amefungwa? Au unataka useme taarifa hizi hazikufikii? Au unataka useme haujui kuwa Mbarikiwa amefungwa? Kama unajua, uliwatoaje mashehe ambao walikuwa wanaonekana wana makosa? Mbarikiwa mmetuma usalama wa taifa, mmetuma polisi, hamjaona hatia yoyote kwake. Kwa nini unashindwa kumtoa Mbarikiwa? Kwa vyovyote vile, kuna jambo ambalo na wewe rais unabariki kwamba kweli huyu mtu alikuwa anaongea makosa yetu na ndio maana anatakiwa afungwe. Kwa vyovyote vile, ni lazima tutahusisha huu utawala wa Rais Samia na mateso ya mchungaji Mbarikiwa, na hamwezi mkaepuka. Hamwezi kuepuka kukaa eneo hilo. Sasa muda untoshi. Muda untoshi. Lakini nitarudi wakati mwingine kufafanua tena na tena. Kufafanua tena na tena juu ya mambo haya ambayo anafanyiwa mchungaji Mbarikiwa. Tarudi wakati mwingine. Kwa sasa niseme wacha inyeshe tuone panapovuja. Bwana yuaja na malipo yake. Ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana, nyoosheni mapito yake. Kila kilima na vilima vitashushwa, kila bonde itainuliwa, na kila palipoparuzwa patasawazishwa. Kila mwenye dhuluma atajulikana, na kila atendaye haki atajulikana. Wacha inyeshe tuone panapovuja. Heri kila mtu atakayefungwa, atakayeteswa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, pale kupumzika baada ya taabu zake, maana Bwana yu karibu na kuja. Mara natha.